Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni july 16, 2023, siku ya Jumapili asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari ukurasa wa 4 unaosema NSSF yatengeneza faida trilioni 1.1 mwaka 2021 2022. Lakini kuna habari inayosema naibu waziri anusa ufisadi ujenzi wa shule ataka uchunguzi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Kwenye habari kubwa leo, ripoti ya haki jinai utendaji polisi wa mkera rais. Hiyo ni ripoti ya haki jinai baada ya Rais Samia kukabidhiwa utendaji wa polisi wa mkera rais. Ataka ajitathmini, aagiza yote yaliyobainika kufanyiwa kazi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini bado kuna habari inayosema tume yaibua madudu ya kutisha. Hiyo ni ripoti ya haki jinai, tume yaibua madudu ya kutisha. Lakini ukurasa wa 3 kuna habari inayosema TCU ya onya madalali udahili wa vyuo vikuu. Hiyo ni tume ya vyuo vikuu Tanzania TCU yaonya madalali udahili wa vyuo vikuu. Tume ya vyuo vikuu Tanzania TCU imetahadharisha waombaji wa shahada ya kwanza kupitia dirisha la udahili lililofunguliwa jana. Lakini ukurasa wa 5, mbunge awalipua polisi mbele ya waziri. Mbunge awalipua polisi mbele ya waziri. CCM yasema hakuna kurudi nyuma katika swala la bandari. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. CCM yasema hakuna kurudi nyuma swala la bandari. Lakini habari hii inaendelea kwa kina kwenye ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Lakini kwa upande wa michezo na burudani kwenye gazeti la Nipashe kuna habari inayosema Yanga kushusha mashine mpya, ni winga Skudu kutoka Marumo Gallants, huko Mkongomani Juma akipewa. Simba kutambulisha jezi mlima Kilimanjaro. Hiyo ni tambo za Simba na Yanga, Simba kutambulisha jezi mlima Kilimanjaro. Lakini Al Ahly yatuma ofa kwa Mahrez. Hiyo ni kimataifa, Al Ahly yatuma ofa kwa Mahrez. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwa chana gazeti la Nipashe tuangazie gazeti lako la Mwananchi kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inasema saikolojia, umuhimu wa unyenyekevu uelewa katika uhusiano. Kwenye gazeti la Mwananchi kuna makala ya kisaikolojia inayosema umuhimu wa unyenyekevu katika mahusiano. Lakini kwenye habari inasema jeshi la polisi lang'ang'aniwa. Hiyo ni tume ya haki jinai yasema jeshi la polisi lang'ang'aniwa ni baada ya kufichua kasoro mifumo ya haki jinai ya shauri jeshi la polisi kuundwa upya. Rais Samia aagiza utendaji wake utazamwe. Lakini hatutayaumbisha uwekezaji bandari, hatutayumbishwa na uwekezaji bandari. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Kilimo kilio wanaoishi jirani na migodi. Hiyo ni habari ukurasa wa 6. Kuna nini migodini hasa? Hicho ni kilio kwa wanaoishi karibu na migodi. Lakini sababu 6 kukithiri migogoro ya ndoa. Gazeti lako la Mwananchi nakuletea sababu 6 kukithiri migogoro ya ndoa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari ukurasa wa pili inasema Mariamu Mwakabugi alivyogeuka kangaroo kwa watoto njiti hospitali. Mariamu Mwakabugi alivyogeuka kangaroo kwa watoto njiti hospitali. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa pili wa gazeti lako la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema wazuia wa mavazi yanayofanana na sare za majeshi. Hiyo ni habari kutoka jeshi la polisi, waendelea tena kuwaonya watu wanaovaa sare za jeshi za polisi. Lakini Masauni aagiza uchunguzi polisi kusababisha kifo. Huyo ni waziri Masauni aagiza uchunguzi polisi kusababisha kifo. Hiyo ni habari ukurasa wa 20. Lakini madaktari wapiga kambi kurekebisha ajali za mwili. Madaktari wapiga kambi kurekebisha ajali za mwili. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini kuna habari inayosema Samia aitisha mageuzi chanya haki jinai. Samia aitisha mageuzi chanya haki jinai. Ataka mabadiliko kamataji watuhumiwa. Upelelezi aagiza taasisi haki jinai kujitathmini.
Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini kwenye ripoti maalumu ya haki jinai, ripoti ya anika matumizi mabaya ya madaraka, wamo wakuu wa mikoa, wilaya na polisi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Huku Chongolo hakuna ubaya uwekezaji bandari. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Huyo ni Chongolo asema hakuna ubaya uwekezaji bandari. Lakini bado JK ashukuru wanaosaidia vita dhidi ya ukimwi. JK ashukuru wanaosaidia vita dhidi ya ukimwi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za gazeti la Habari Leo, linaanza na habari inayosema Simba Day sasa Agosti 6. Simba Day sasa ni Agosti 6. Mwana FA abariki FDQ kufanya amapiano. Hiyo ni habari ukurasa wa 21. Lakini sauti za busara zapata bosi mpya. Hiyo ni habari ukurasa wa 23. Lakini kuna habari inayosema Stars yapewa neno kombe la dunia, wiki ya mwananchi Mwanza yafunika. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Na kuachana gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa linaanza na habari inayosema Kinana Mpembenwe wa nguruma Kibiti. Kinana na Mpembenwe wa nguruma Kibiti. Utekelezaji wa miradi ya mkakati jimbo hapa hapo kuandika historia. Lakini mamlaka ya madc MRC yahojiwa marekebisho taasisi za haki jinai. Watumishi wa SHUWASA wapewa elimu masuala ya rushwa na ukimwi. Waliopo nyuma ya matusi kwa viongozi kufichuliwa. Wasira msiwasikilize wapiga porojo. Huyo ni Wasira asema msiwasikilize wapiga porojo, ni wale walopotosha kwa makusudi wakisema kuwa nchi imeuzwa. Aitaka serikali kutorudi nyuma kwenye uwekezaji wa bandari. Spika Tulia naye awataka wananchi kuwapuuza wapotoshaji hao. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Mwanahabari, naanza na habari inayosema uzinduzi wa wiki ya mwananchi wa Fana. Hii ni habari kuu kwenye gazeti lako la Mwanahabari, uzinduzi wa wiki wa mwananchi ya Fana. Yanga yatambulisha beki mpya kutoka ASEC Mimosas. Yanga yatambulisha beki mpya kutoka ASEC Mimosas. Alikiba aachia video mpya ikimshirikisha Mario. Huyo ni Alikiba aachia video mpya akimshirikisha Mario. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tunaangazia gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo, na lenyewe linaanza na habari ukurasa wa mbele inasema Dr. Tulia, hakuna nchi wala bandari inayouzwa. Ataka wananchi kuwapuuza wapotoshaji walionunuliwa kukwamisha uwekezaji wa bandari. Asema wapotoshaji kwa makusudi, lakini wanajua fika kuwa ni mashirikiano ya kibiashara. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini Wizara ya Elimu ya watunuku tuzo washindi wa insha East Africa. Wizara ya Elimu ya watunuku tuzo washindi wa insha. Lakini ripoti ya marekebisho ya taasisi ya haki jinai yawasilishwa. Madisi RC wanyoshewa vidole matumizi mabaya ya madaraka. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini Mneki Hamud Juma awajia juu wanaowachafua viongozi. Mneki Hamud Juma awajia juu wanaowachafua viongozi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na gazeti la Machinga kwenye kurasa za mbele, tuangazie sasa kwenye michezo. Kwenye gazeti la Machinga naanza na habari inayosema Pamba FC mali ya halmashauri ya jiji la Mwanza. Pamba FC ni mali ya halmashauri ya jiji la Mwanza. Lakini jezi mpya za Simba kuzinduliwa mlima Kilimanjaro Ijumaa. Jezi mpya za Simba zazinduliwa mlima Kilimanjaro Ijumaa. Lakini Mzambia kocha mpya wa Yanga Princess. Hiyo ni habari njema kwa wananchi. Mzambia kocha mpya ni wa Yanga Princess. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga kwenye kurasa za michezo. Na kwenye gazeti la Mwanaspoti na lenyewe kwenye michezo linaandika habari watakuja kweli, ikionyesha wachezaji wa Yanga pamoja na Simba wa usajili mpya wanauliza, je, watakuja kweli? Ndani mtiti nje mtiti, Mkwasa Pawasa watoa neno. Ni ndani mtiti nje mtiti, Mkwasa Pawasa watoa neno. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kimataifa, Rais ndo imeenda hiyo. Rais ndo imeenda hiyo. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanaspoti. Lakini Robertinho tena, msema Robertinho tena, nyota mpya wa Azam wa moto. Nyota mpya wa Azam wa moto. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Na gazeti la Mwanaspoti ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.